Hujawahi kuona kwenye baadhi ya familia wanarithishana mavazi kama tafsiri ya kurithishana nafasi ya huyo mtu? Kuna watu huwa wana mila potofu. Wacha tu nikupitishe kidogo. Kuna watu huwa wana mila potofu kwenye baadhi ya familia. Unakuta mtu fulani akifa, wanampa mtu mwingine mavazi yake katika tafsiri ya kwamba wewe uliyechukua mavazi utakuwa mrithi wa huyu fulani. Uonagi hicho kitu? Sasa hichi kitu kina pande mbili. Kuna wanaokifanyaga kipotofu katika namna ya kimiungu na kimizimu, hiyo ni mbaya na ni dhambi. Na kuna wengine huwa wanafanya kama tu heshima ya hizi nguo, sasa atabaki anavaa nani kuliko zipotee, basi fulani chukua uendelee kuvaa. Kuna wengine wanafanyaga tu kikawaida, si kwa sababu ya mizimu, kikawaida tu kwamba ni nguo kuliko zitupwe zichakae, na wao wanajua sisi ni Wakristo na haina shida, mtu kasha kufa na historia yake imeishia hapa, basi fulani chukua kaendelee kuvaa kikawaida tu. Lakini wapo ambao wanafanyaga vibaya kimizimu, wanasema fulani kwa sababu fulani kafa, chukua mavazi yake utarithi nafasi yake. Kwa nini nimekuonyesha huu mfano? Nataka tu kukuongezea uelewa, uone namna ambavyo vazi watu baadhi hutumia kama sehemu ya kurithishana nafasi za watu. Sasa kuna watu huitumia vibaya katika namna ya kimizimu ambayo ni dhambi Kikristo. Wapendwa tulioko hapa, mavazi katika ulimwengu wa roho yana nguvu ya Mungu na miungu ndani yake. Nasema hivi, mavazi katika ulimwengu wa roho yana nguvu ya Mungu na miungu ndani yake. Kinachotofautisha inategemeana tu na mmiliki wa hilo vazi anaabudu nini ndani yake. Mmiliki wa vazi akiwa anamwabudu Mungu aliye hai, vazi lake ukilichukua, ile roho ya Mungu aliye hai inakuingia na wewe ndani yako. Ila yule ambaye ana vazi akiwa ni mtu wa mizimu, ukichukua vazi lake, ile mizimu yake inakufuatilia. Na ndiyo maana vazi ni sehemu ya mkoba wa kiganga kwa wale ambao ni wachawi. Ukikuta mtu ni mchawi na anamwachia mtu mwingine uchawi wake, kwenye ule mkoba utaona pia anamwekea na mavazi ya ule uganga wake. Kwa nini? Kwa sababu vazi limebeba nguvu ya Mungu au miungu. Kwenye kanisa Katoliki kuna mavazi matakatifu yaliyobarikiwa ambayo wanavaa mababa zetu wanaposalisha ibada ya misa. Mimi hapa Mwalimu Petro siwezi kuvaa kasula, siwezi kuvaa vazi la padri kwa sababu mimi sio padri, sijawekwa wakfu kuvaa hilo vazi. Anavaa padri peke yake. Unaelewa maana yake? Na padri hawezi kuendesha misa bila lile vazi. Kwa nini? Kwa sababu lile vazi lina nguvu ya Mungu ndani yake, limewekewa upako maalum ndani yake, na ndio maana anapolivaa linamtambulisha kwamba ana vigezo na uhalali wa kusimama kumshusha Yesu wa Ekaristi. Si kama unanielewa nachosema. Nakupa hii mifano kutaka tu kukutengenezea picha uone namna ambavyo kwenye mavazi kuna nguvu ya Mungu au miungu, inachotegemea tu ni nani mmiliki wa hilo vazi. Na ndio maana mpendwa unayenitazama, usipende kumiliki mavazi ya watu bila kujua hao watu ndani yao wamebeba Mungu wa aina gani. Unaweza ukachukua tu mavazi ya mtu na ukajikuta unaingiliwa na maroho ya kipepo, unaanza kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini kwenye hilo eneo, kwa sababu vazi lina utambulisho. Angalia pamoja nami kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14. Waraka wa pili wa Wafalme ile sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14 inasema namna hii: Eliya akalitwaa vazi lake juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Umeona eh? Eliya anaenda na Elisha, wanakuta sehemu maji yamejaa. Eliya akavua vazi lake, akapiga yale maji yakajigawanya huku na huku, wakapita.
Kwa sababu kwenye vazi la Eliya ndani yake palikuwa na nguvu ya Mungu kwenye lile vazi. Na unaangalia huku mbele, ilipofika wakati wa Eliya kufa, Eliya alimwambia Elisha, omba neno. Eliya akaomba neno. Alipoomba neno, Eliya alipokuwa anapaa, Elisha akang'ang'ania vazi la Eliya, akabaki na lile vazi la Eliya, kwa sababu tunajua wote Eliya alipaa. Eliya alipotwaliwa, Elisha akabaki na vazi lake. Elisha alipopiga hatua mbele kidogo, akakuta mbele pana maji vile vile yanatakiwa ili yavuke. Biblia inasema Elisha alichukua vazi la Eliya akayapiga yale maji, akasema yako wapi? Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Alipopiga yale maji yakagawanyika. Nisikilize, Elisha aligawanya maji kama Eliya, ila Elisha hakutumia vazi lake Elisha kugawanya yale maji, ila alitumia vazi la Eliya kugawanya maji. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya vazi la Eliya palikuwa na upako, palikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake ambayo ilimwezesha kugawanya yale maji akapita. Wapendwa, Elisha ndiye aliyerithi nafasi ya Eliya kwenye utume wa unabii. Elisha ndiye aliyerithi nafasi ya Eliya kwenye ule utume wa unabii. Elisha ndiyo mrithi wa Eliya na Eliya ndiye aliyemrithisha Elisha. Na ndiyo maana Mungu alipompaliza mbinguni Eliya alipompaliza mbinguni Eliya, alimwachia Elisha vazi lake. Ile Mungu kuruhusu Elisha abaki na vazi la Eliya ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu ya kwamba wewe Elisha ni mrithi wa Eliya, ndiyo maana umebaki na vazi lake. Na ile ilikuwa ni urithi mtakatifu, kwa sababu lile vazi ilikuwa ni vazi la mtumishi wa Mungu mtakatifu wa Mungu, na ndio maana alipewa lile vazi. Unajua hata jina la mtu ni vazi, unaelewa hilo? Hata jina ni vazi, unaelewa? Na ndio maana hata tunapomchagua Baba Mtakatifu kwenye kanisa, mtu akiwa papa huwa wanachaguaga majina. Umeona alipochaguliwa Papa Leo, Papa Leo ana jina lake jingine, ila akasema nimechagua kutumia jina la Papa Leo. Kwa analitumia jina la Papa Leo, ina maana amevaa vazi la nafasi ya yule papa, amekuwa mrithi wa nafasi yake kwa sababu ametumia jina lake, amevaa vazi kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa nachosema? Nasema hivi, hata jina ni vazi, tabia ni vazi, mavazi unayovaa ni vazi. Kwa sababu vazi tunaloliongelea hapa ni ile nguvu ya rohoni iliyoko ndani ya hilo vazi, ule uhusika, ile personality iliyomo ndani ya lile vazi. Ni kama unanielewa nachosema. Kwa watu wa Mungu ali hai.